Kullu salama minan nasi alaihi sadaka wa kullu yaumin, neema ya uhai sasa hii, wa kullu yaumin, na kila siku, tatlu fihi shams, ambayo inaangaziwa na jua kama siku ya leo, ukawa umefanya kazi hii, taadilu baina ithnaini, ukafanya sulhu, ukawapatanisha kati ya watu wawili waliogombana, kwako hii inakuwa ni sadaka. Na kama ni sadaka, maana yake unaingiza thawabu kwenye akaunti yako. Kwa siku hii kwako wewe umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sadaka, itumie vyema. Ikiwezekana 100% ya siku hii ikuingizie kheri, isikuingizie shari. Watuinu rajula fi dabatihi, na kumsaidia mtu kumbebea mzigo katika mnyama wake, fatahmilu alaihi au tarfaa lahu matau sadaka. Umemkuta mtu pale, sawa kwa mtu mzima, mwanamama mtu mzima, nani ana kizigo chake anashindwa kubeba, unamsaidia, unampakilia, unamsaidia hapo mlemavu nani nani nani, kwako wewe tendo hilo ni sadaka. Sasa tusiwe na roho mbaya kama hii za kishenzi, za kishetani, za kiibilisi, bali huzuni na ubaya ulio leo hivi sasa. Sio kila kijana atakayekusaidia mzigo wako kwa ni mwema kwako huyo, bali anapanga michongo na mipango ya kuibia na huo mzigo wako, kiasi kwamba imekuwa leo ukijitokeza, bi mkubwa nikusaidia. Hapana, sio kwamba hataki kusaidiwa, la, anajua watoto wa mjini mna mambo mengi, unaweza kuondoka nao kabisa. Wanamsaidia. Tuwe na mioyo ya kiimani, mioyo ya Uislamu ya kuwasaidia watu, na kufanya hivyo kwetu sisi inakuwa ni nini? Ni sadaka.